Hey yo, what's good, mambo vipi? Huu ni wakati mwingine ambao I hope you're good and chilling, ili tukusogezea habari ambazo of course imeweza kumake headline kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambako huku kwa asilimia kubwa basi masuperstar na macelebrity wengi wanapenda kureveal vitu vyao kwa asilimia kubwa sana, ambayo of course imeendelea kuwasaidia katika kukuza brand yao, lakini pia kujikuta wanazidi kutengeneza cloud ya watu kwa asilimia kubwa sana, ambao hawa ndio chanzo cha maokoto ambao wanakuwa wanaokota kutoka kwenye endorsement mbalimbali, lakini pia kutoka kwenye madili mbalimbali ambayo yanakuwa yanahitaji kuweza kuona engagement ya akaunti zao ambazo zinakuwa active kwa namna moja nyingine. So kumekuwa ni source kubwa pia ya kuendelea ku make money kwa namna moja nyingine. So that's why wamekuwa wakiendelea kutumia mitandao hii ya kijamii wakiamini kwamba ni chanzo ambacho kinakuwa kinaingiza pesa nyingi sana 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 na kufanya pia lifestyle yao bwana inakuwa inaendelea ku move smooth kwa namna moja nyingine. So well and good bwana, kuna issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now na ikiwa na trend kwa asilimia kubwa sana sana sana, kwa sababu direct inamhusu moja kati ya macelebrity ambaye anatoka 255, lakini pia amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii right now, kwa sababu kila kona amekuwa akizungumziwa yeye kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika hii career, lakini pia amezidi kuexpand pia territory zake kutoka eneo moja kuzidi eneo jingine. So huyu huwezi kumwacha kumzungumzia kwa sababu ana ukubwa wake katika game, lakini mimi pia napenda kumuita the door opener kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao anazidi kuuonesha, na right now pia lada zake hazisomi kwamba yuko hapa Tanzania 255, lada zinasoma yuko Barcelona au so bana, Barcelona kipande fulani hivi inaitwa Spain, ambako huko bwana ameenda kupiga zake kazi na kazi ndiyo ambayo imeweza kumpeleka kule kwa namna moja nyingine, na hii ni kulingana kwamba kitu anachokifanya ni kuhakikisha basi anaifanya mziki wake uzidi ku blow up katika soko la nje kwa namna moja au nyingine. E bwana, issue ambayo inahusika hapa ni kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu ambao hawa bwana wako katika relationship ya kimapenzi. Hilo swala tunalijua toka kitambo sana, lakini kuna vitu vingi sana vimekuwa vikihappen katikati yao ambavyo of course vimekuwa kisheki penzi lao sometimes na kuweza kulikuta na yumba na vitu kaa hizo, na hivyo ni vitu ambavyo viko direct hata kwenye mahusiano ya watu wengine, lakini kwa sababu hawa ni macelebrity, basi chochote ambacho kinakuwa kina happen kinakuwa kinapewa jicho la tofauti katika kuliangalia, kwa sababu of course kinakuwa kina impact ambayo ni kubwa kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imeweza kuhappen bwana ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kupanda kipande cha Barcelona Spain kule kuhakikisha kwamba anaendelea kudeal na music yake, kuendelea kuifanya na kuwa craziest na vitu kaa hizo. So Zuchu amekuwa akikumbwa na hofu kubwa sana right now kwamba huenda bwana Diamond Platnumz hizi trip ambazo anakuwa anaenda akakutana na mwanamke ambaye anakuwa ni bomba zaidi kumzidi yeye, ambaye of course anaweza kaa na vigezo vyote ambavyo Diamond Platnumz bwana anaweza kaviwish kuvipata kwa huyo mwanamke, kwa sababu kuna vitu labda ameweza kuvilack kwa Zuchu na vitu kama hivyo, na Zuchu akaweza kulost up ile nafasi yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha hivi sasa cha kuwepo ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikimpa stress sana Zuchu na ikimfanya na kuwa so stressed kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu dream yake bwana ni kuhakikisha basi anajenga familia na Diamond Platnumz na hata pia ifike stage Diamond Platnumz aweze kumuoa. So kitu ambacho sio kidogo kwa asilimia kubwa sana, ni kitu ambacho ni difficult sana kuhakikisha kwamba unamconvince mtu kama Diamond Platnumz kuweza kukuoa, mtu kama Diamond Platnumz kuweza kukupatia watoto na vitu kaa hizo, kwa sababu imekuwa ni wimbo wake kwa asilimia kubwa sana kwa kipindi cha muda mrefu kuhakikisha kwamba anamtengenezea Diamond Platnumz mazingira ya kuweza kufall in love kabisa na yeye, lakini pia kuto kufurukuta na wanawake wengine. Lakini still Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kauzibe fulani hivi kakuto kutimiza hiyo ndoto yake ambayo yuko nayo, na hii ndio issue ambayo inazidi kumpa stress kwa asilimia kubwa sana Zuchu kujikuta kwamba yupo katika hali ambayo imekuwa ya kutamaki so many times kwamba huenda huko anakotoka bwana kwenye show zake huenda akakutana na mwanamke mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni wakati ambao of course amekuwepo yupo katika wakati fulani ambao ni mgumu sana Zuchu, ambao of course amekuwa akijitahidi kuweza kujitengenezea mazingira ya kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, either atakiwa mbali basi kuweza kumpigia video call so many times kutaka kujua yupo sehemu gani, ambao of course.
Ina usalama kiasi gani, anahudumiwa na mtu gani, ili kuhakikisha kwamba basi ile nafasi au gap za kuweza kumwachia akiwa amechill na wadada kidogo zinakuwa zinapungua, au wanawake zinakuwa zinapungua, kwa sababu kuna kule kujisahau sometimes, au pia kuna zile bahati mbaya ambazo zinaweza zikatokea, afu mwisho wa siku zikaweza zikazua mambo makubwa sana, kwa sababu tushaona hizi scandals zimekuwa zikitokea pia kwa macelebrity tofauti tofauti kutoka Nigeria pale ilishaibuka scandal kwa Davido akiwa analalamikiwa na wadada kutoka mataifa tofauti au wanawake kutoka mataifa tofauti, kwamba kila taifa alilokuwa anaenda basi alikuwa ameacha mwanamke ambaye ana ujauzito na vitu kama hizo. Zilikuwa ni rumors nyingi, lakini kiukweli zilikuwa hazina ukweli ndani yake. That's why issue ikaweza kuishia na vitu kama hizo, lakini mwanamke wake ambaye yuko naye mpaka sasa hivi, ambaye ameweza kufanikiwa kumwoa Chioma, aliweza kuvumilia katika mazingira kama hayo. So hii ikampa funzo pia Zuchu kuweza kuona kwamba kuna wakati ambao inabidi pia uplay a part ambayo ni kubwa sana kuhakikisha unamtengeneza mtu ambaye unampenda ili awe product ambayo ili ukiwa unaitaka kwa namna moja nyingine katika soko, na mwisho wa siku bwana unajikuta unaipata katika wakati sahihi. So imekuwa ikimfanya pia ajikute yupo katika mazingira ya kutaka kumpa careness ambayo inakuwa ni ya kiwango kikubwa sana Diamond Platnumz ili asiweze kufall in love kwenye nyakati kama hizi. So kuna baadhi ya video ambazo zinaonekana bwana Zuchu akiwapo chumbani kwake na akitengeneza baadhi ya videos ambazo zimebase katika kimahaba zaidi au zipo katika means ambayo ni ya kimahaba kwa lengo la kuwa anamtumia Diamond Platnumz bwana, ili aendelee kumtengenezea mazingira mazuri ya Diamond Platnumz kujikuta kwamba hakumbuki wanawake wengine, ila anakuwa kwenye mindset yake basi ni Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu zile distance sometimes za kukaa siku mbili tatu nne bila kuweza kuonana, siku 7 bila kuweza kuonana, uwe nazo zinaweza kuchangia kitu fulani hivi ambazo kinaweza kusababisha pia mkaweza ku break up na vitu kama hizo, na mwisho wa siku mkajikuta lawama pia zinakuwa ni nyingi sana, lakini kumbe kila mmoja kuweza kupiga pati yake spana. That's why tunaona Zuchu bwana ameweza kuwa akijirekodi baadhi ya video ambazo zimebase katika mazingira ya kimahabat zaidi, ili kumtengenezea Diamond Platnumz bwana, kumpunguzia zile hamu za kutaka kuwatamani wanawake wengine ambao atakutana nao katika nchi tofauti tofauti ambazo ameenda, kwa sababu right now alikuwa na show Barcelona Spain, kwenye moja kati ya ukumbi mkubwa sana, na of course ameweza kufanya vizuri sana, na ngoma ya Komasava imeonekana ikiweza kupokelewa katika ukubwa ule ambao alikuwa ana expect kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good, hizi ni issue ambazo zina blow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa case study kubwa sana na ambazo zina drive kwa asilimia kubwa sana zikiwahusu hawa celebrity wawili kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.